Pamoja kwamba baba yupo kwa msaada wa baba na mama ambao ametulea mpaka hapa tulipofika, ila mamangu amechukua nafasi kubwa sana katika maisha yangu kwa kuwa ndo alikuwa kama mshauri wangu, aliniongoza katika mambo mbalimbali ya kufanya. Na sasa kipindi ninapopata matatizo, waga mtu wa kwanza kumface anakuwa sana ni mamangu. Mamangu ni mtu ambaye ana upendo sana. Amenifunza jinsi ya kuishi na watu, kawa kama mwalimu wangu. Yaani kwamba kabla sijaanza shule mwalimu wa kwanza alikuwa ni mamangu. Maana mama amenifundisha mengi sana juu ya maisha.
Mama kwangu ni mtu mwenye thamani kubwa sana kwa sababu bila yeye mimi naamini kabisa nisingeweza kufika hapa ambako mimi nimefika, kwa sababu ameweza kunilea, umeona, amenitunza, ananijali mpaka sasa hivi. Nilipomkosea ama nilipowakosea kama wazazi, baba na mama, yeye amekuwa mtu wa kwanza ama alikuwa mtu wa kwanza pia kuweza kunisamehe, kuweza kukaa na mimi, kunionya. Kwa hiyo mama ni kiongozi na naamini kabisa mama ni kila kitu kwenye maisha yangu.
Mama kwangu mimi ni kitu cha thamani sana, ni kama tunda na zawadi niliyopewa na Mungu, kwa sababu bila mama mimi mpaka saizi maybe nisingekuwepo, lakini mama yani tuseme yani ndo kila kitu. Labda angekufa huko mimi nisingezaliwa, lakini yeye ndo kila kitu, japokuwa tunapitia kwenye changamoto mbalimbali kwa kuwauzi wazazi, lakini mama yeye ndo anakuwa mstari wa mbele na kunipa support. Labda nikiwa na hiki yeye ndo ananipa support, nikifanya hiki yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo nampenda sana mamangu.
Kwa sisi watoto wa kike waga tunamkosea sana. Nakumbuka mimi kama mimi nishamkosea sana mamangu, ila mamangu hajawahi kukata tamaa juu yangu. Nakumbuka kuna kipindi nishawahi kufanya makosa ambayo kwamba kila mtu nilikuwa sina mtu mwingine ambaye anaweza kumface kumwambia, ila nilimwambia mamangu, na mamangu aliendelea kusimama pale, akaendelea kunipa matumaini, akaniambia kwamba kila kitu kinatokea kwenye maisha kwa sababu na kila jambo lina wakati wake.
Nini hasa unaweza kumlipa mzazi hasa kama mama? Kikubwa zaidi naweza kusema kwamba mimi naweza kumlipa upendo, ni kumzidishia upendo na kuhakikishia mamangu kwa ajili ya kukutunza pia, kukujali, kukuthamini kama wewe ambavyo umenijali, unaendelea kunithamini na kunijali pia. Lakini pia sina cha zaidi cha kumpa zaidi ya zawadi. Zawadi ambayo naamini kabisa itakuwa nzuri kwake, kubwa, pia itakuwa heshima kwake kwa kuweza kumpatia mke. Kwa hiyo nikioa basi hiyo ndio itakuwa zawadi tosha kwake mama, na naamini pia ataweza kuipokea vyema.
Mama napenda sana, ananipikia vizuri, ananifulia nguo, ananiamsha kwenda shule. Mimi nampenda sana mamangu.
Mamangu namtakia maisha mema, marefu, yenye baraka na raha tele. Mungu tu azidi kumlinda na kumweka, yani aje hadi aone vitukuu.
Nakupenda sana mamangu. Nashukuru kwa kunileta duniani, na kushukuru umenilea vyema, umenikuza mpaka hapa nilipo mama. Najua kila kitu kinachotokea katika maisha yangu ni kwa kuwa wewe upo. I love you queen, forever I love you. You are my best friend.
Wito wangu kwa wakina dada wengi ambao wanatumia mitandao ya kijamii hasa Facebook pamoja na Instagram, hata WhatsApp pia, kwa kina dada kuweza kujipiga picha za ajabu, video za ajabu na kuweza kuzipost kwenye hii mitandao, kwa kweli inavunja utu na heshima ya mwanamke. Kwa kama itaweza kuvunja utu na heshima ya mwanamke, pia naamini kabisa hadhi ya mama na heshima ya mama inaweza kushuka, kwa sababu safari ya mama inaanzia kwa binti, inaanzia kwa mwanamke, inafika kwake. Kwa hiyo naamini kabisa dada zetu, dada zangu, nyinyi ndo mama zetu pia, mkijiheshimu, mkiheshimu miili yenu, mkiithamini, utu wa mwanamke utaendelea kuwa hapo hapo, thamani ya mama itaendelea kukua na kung'aa zaidi. Kwa hiyo nawasihi sana tuache hizo tabia, mitandao tutumie vizuri, kutafuta marafiki, kusaidiana kimawazo, kazi, elimu na vitu kama hivyo, lakini si kwa ajili ya kuweza Kuposti picha za ajabu ama video ambazo zinaonyesha mwili wako ama maungo yako. Kwa hiyo wito wangu ni huo, ili tuendelee kutunza thamani ya mama, thamani ya mwanamke, ni kuhakikisha kuwa nyinyi kama madada zetu, nyinyi kama wazazi wetu muweze kuitunza na kuweza kujithamini zaidi.
Mama, I love you. I love you, mama.